Ikumbukwe leo ni kumbukizi ya siku ya kuzaliwa kwa msanii Lulu Diva. Of course, Lulu Diva ameshare happy birthday yake kwa siku ya leo na kusema kwamba anamshukuru Mwenyezi Mungu amezaliwa na vitu kaa hivyo. Tunafahamu huyu ni msanii wa Bongo Flava, lakini ni muigizaji na mfanyabiashara. Amekuwa akifanya vitu vingi sana, tumemuona kwa wakati wake. So katika birthday yake leo, kaka yake sasa IDRISS SULTAN ameweza kumpost na kuandika caption yake, na tunafahamu bwana, ukiwa na kaka au kama wewe mwanaume una dada, basi unakuwa unajivunia sana dada yako na unakuwa mlinzi kwa dada yako. Sasa siku ya leo IDRISS SULTAN kupitia ukurasa wake wa Instagram amepost picha ya Lulu Diva kumuishi, lakini ameenda mbali na kuwaambia watu kwamba mahari ya Lulu Diva ni kiasi fulani. Kwanza kabisa, before sijaenda kukusomea, nikuulize wewe tu, dau ambalo unatamani dada yako aolewe nalo, yani kiasi cha pesa gani unadhani ni sahihi sana kwa dada yako aweze kuolewa nayo, au wewe kaka unatamani upokee shilingi ngapi kutoka kwa mwanaume wa dada yako? Dondosha comment yako hapo. So kwa upande wake IDRISS SULTAN ameandika hivi: lile dau la mahari kwa anayetaka kumuoa dada yangu Lulu Diva limepanda kidogo na sasa ni 7,300. Bei za mafuta zipo juu. Kama unaweza kutuma nusu leo birthday yake, maana hapa tumekwama, tuna mishumaa tu, keki bado. Akaeka na emoji ya kucheka. Huu ndo utani wa IDRISS SULTAN kwa dada yake. Of course ameandika ni 7,300. Kwa wewe ambao unatamani kudate na Lulu Diva, basi nafasi yako unayo. So tuma siku ya leo, kwa sababu walikuwa wanamshumaa tu, keki bado hawajanunua. Huu ndio utani bwana kwa kaka na dada. Of course imekuwa good time kwa sababu tumeona muda mrefu wakiheshimiana na vitu kama hivyo. So nimepita kwenye comment hapa, nimekutana na watu mbalimbali wanamuishi, wengine wanamuishi Lulu Diva, wengine wakicheka, wengine wakifanya mambo yao. So nikusogezee tu kwa hawa watu ambao wameweza kucomment hapa. Lulu Diva mwenyewe pia amesema, you know I love you so much, I love you my brother. Lulu Diva tena akasema mtume. Yani ameshtuka na hiyo mahali ambayo imewekwa hapa. Lamata amecheka sana. Martin Kadinda naye amesema pacha, kwa sababu naye amezaliwa siku kama ya leo. Mwingine anasema Lee X lako. Mwingine anasema hiyo hela mbona ni nyingi sana, mnataka kufunga biashara? Mwingine amesema mkopo unaruhusiwa. Mwingine anasema kwanza kabisa nipende kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuwa mvua imenyesha. Watu wanazingua kinoma noma. Mwingine anasema fanya 2,000 basi. Mwingine anasema olewe mara ngapi, muache mke wa Khan. Anasema taja namba ya muamara nitume buku kwanza. Mwingine anasema tunatuma kwenye namba gani? Mwingine ameandika happy birthday. Mwingine anasema andika namba yake tuanze kumtumia. Anasema tunakuja kutolea hapo hapo, hamchelewi kututapeli. Of course hizi ni baadhi ya comment, watu wamejaribu kuandika maoni yao, na wewe pia nilikupa task ya kuniambia unatamani dada yako aolewe kwa mahali ya shilingi ngapi. Idris ameamua kumtoa dada yake kwa 7,300 na anapokea hadi punguzo. So kwako wewe utuambie. Hii imekuwa ni tofauti kidogo kwa sababu ni utani, naweza nikasema vitu kama hivyo, lakini good times na kingine good moment kwa sababu tushazoea watu. Idris amekuwa ni mtu fulani vya utani na masiara, na ndo jambo lilivyokuwa siku ya leo. So happy birthday kwake Lulu Diva, kwa sababu aendelee kutuburudisha, lakini pia kufanya yake na aweze kwenda mbali sana. Sisi kama Bongopod tumekusogezea hii story, basi uweze kujua kwamba kama wewe umeshare birthday na Lulu Diva, una chochote cha kumwandikia Lulu Diva, lakini pia happy birthday pia kwako. Mimi naitwa Emma Tris, hii ni Bongopod. Tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii, Facebook, TikTok pamoja na mtandao wa Instagram @bongopod.